Neymar ni mmoja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana, huku akiwa na uwezo wa kucheza mpira kwa kutumia miguu yote miwili. Nyota huyu wa soka amewahi kushinda tuzo na mataji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Ligue 1. Pia akashinda mataji matano ya Ligue 1 na tuzo nyingine kibao. Imeripotiwa kuwa mchezaji huyu amewahi kuvunja rekodi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ile ya mwaka 2017 pindi alipojiunga na klabu ya mpira ya PSG kwa uhamisho uliogharimu euro milioni 222, na kutokana na hilo akawa mmoja wa wachezaji ghali zaidi kuwahi kutokea duniani. Pia amewahi kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya nyota huyu wa soka kutoka kuzaliwa katika familia ya kimaskini mpaka kufikia mafanikio hayo katika ulimwengu wa soka. Pia tutafuatilia kuhusiana na kisa cha shabiki wa Neymar kutaka kumrithisha mali mchezaji huyo. Lakini kabla hatujaanza rasmi, tafadhali jiunge na chaneli yetu ya Bongo Fasta kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Neymar da Silva Santos Jr. almaarufu kama Neymar Jr. alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 1992 huko Mogi das Cruzes katika jimbo la Sao Paulo nchini Brazil. Baba yake aliitwa Neymar Santos na mama yake aliitwa Nadine Goncalves. Kama uko makini utagundua kuwa Neymar amechukua jina la baba yake kama lilivyo, na hii ni ukweli kwamba Neymar alirithi jina hilo la baba yake ambaye alikuwa ni mwanasoka wa zamani huko nchini Brazil. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa kijana huyu alizaliwa katika familia ya kimaskini sana ambayo ilimlea katika maadili ya Kikristo. Neymar alianza kuonyesha kipaji cha kucheza mpira tangu akiwa kijana mdogo sana. Katika mahojiano ambayo amewahi kufanyiwa, Neymar alidai kuwa baba yake alianza kumfundisha kucheza mpira tangu akiwa kijana mdogo. Pia aliendelea kwa kusema kuwa, nukuu, "Baba yangu amekuwa upande wangu tangu nilipokuwa mdogo. Anashughulikia mambo yangu mbalimbali kama vile fedha, biashara na familia yangu. Hakika nampenda sana baba yangu." Mwisho wa nukuu. Mnamo mwaka 2003, Neymar na familia yake walihamia huko Sao Vicente, na baada ya kufika huko, Neymar alianza kuchezea timu ya vijana Portuguese Santista iliyoko huko nchini Brazil. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 tu. Pia inadaiwa kuwa akiwa na umri wa miaka 14, Neymar alisafiri hadi Uhispania na baba yake kwa ajili ya kufanya majaribio katika timu ya mpira ya Real Madrid, lakini hakufanikiwa kupata nafasi katika timu hiyo, hivyo alirudi kuendelea kuchezea timu yake ya awali. Akiwa katika timu hiyo, Neymar alionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na ndipo klabu ya Santos ikamnasa akiwa na umri wa miaka 17. Na akiwa katika klabu hiyo alicheza mechi yake ya kwanza ya kulipwa mnamo tarehe 7 mwezi March mwaka 2009, na katika mechi hiyo Neymar alitolewa uwanjani dakika 30 za mwisho. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, ilielezwa kuwa Neymar alionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira katika mechi hiyo ambayo walishinda bao 2-1 dhidi ya Oeste. Wiki iliyofuata Neymar alifunga bao lake la kwanza katika mechi kati ya Santos dhidi ya klabu iliyoitwa Migo Mirim. Mwezi mmoja baadaye, yaani mnamo tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2009, Neymar alifunga bao la ushindi katika mechi dhidi ya Palmeiras ambayo ilitandikwa bao 2-1 katika hatua za nusu fainali ya kombe la Campeonato Paulista. Hata hivyo, klabu ya Santos ilikuja kushindwa katika michuano hiyo baada ya kufungwa bao 4-2 dhidi ya timu ya Wakorinto. Katika msimu wake wa kwanza, Neymar alifunga mabao 14 katika michezo 48 aliyoshiriki. Akiwa katika klabu hiyo, alionyesha uwezo mzuri sana wa kucheza mpira, jambo ambalo lilisababisha aongezewe mshahara. Pia klabu nyingi sana kubwa duniani zilihitaji kumsaini nyota huyu anayechipukia. Mnamo tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2013, Santos ilitangaza kwamba wamepokea ofa mbili kutoka timu tofauti ambazo zinamhitaji Neymar. Siku iliyofuata, Neymar alitangaza kuwa atasainiwa katika klabu ya Barcelona mnamo tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2013, na wakati huo kijana huyu alikuwa na umri wa miaka 21 tu. Akiwa katika klabu hiyo, Neymar alionyesha uwezo mkubwa sana, jambo ambalo lilipelekea awe moja kati ya watu muhimu sana katika klabu hiyo. Mnamo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2017, Neymar alijiunga na klabu ya PSG kwa uhamisho wa euro milioni 222, na kutokana na hilo akawa moja wa wachezaji ghali zaidi duniani. Mnamo tarehe 15 Agosti mwaka 2023, Neymar alikamilisha uhamisho wake wa kwenda katika klabu ya Saudi Pro League Al Hilal, ambapo yuko mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa amefanikiwa kushinda tuzo mbalimbali. Pia nyota huyu ni moja kati ya wachezaji wanaofanya vizuri sana. Neymar ana mtoto mmoja, pia hajawahi kufunga ndoa, bali amekuwa katika mahusiano na wanawake tofauti tofauti, na moja kati ya wanawake hao ni Carolina Nogueira Dantas, ambaye walidaiwa kuwa kwenye mahusiano pamoja tangu mwaka 2010 au 2011 na walifanikiwa kupata mtoto wa kiume pamoja. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa wawili hao walitengana mara tu baada ya mtoto huyo kuzaliwa. Tangu hapo Neymar amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wengine, ikiwa ni pamoja na Bruna Marquezine ambaye walitengana mnamo mwaka 2018. Pia aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke aitwaye Bruna Biancardi, na kuna tetesi kwamba wawili hao wana mtoto mmoja, lakini pia inadaiwa kuwa walitengana baada ya mtoto kuzaliwa mnamo mwaka 2023. Inadaiwa kuwa nyota huyu wa soka kutoka nchini Brazil ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 250. Na kumbuka nilikuahidi kukuletea kisa cha shabiki ambaye aliamua kumrithisha mali zake zote Neymar, na huu ndio wakati wa kukueleza kuhusu hilo. Shabiki mmoja wa soka kutoka nchini Brazil mwenye umri wa miaka 31 ambaye jina lake hakutaka lifahamike, mnamo mwaka 2023 aliibua gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana na maamuzi aliyoyafanya. Shabiki huyo wa Neymar ambaye alidai kuwa afya yake haipo sawa, aliandika usia akisema, ikitokea amefariki, basi utajiri wake wa dola za Kimarekani milioni 200 ambao ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 517, pesa hizo zote alitaka arithishwe Neymar na si ndugu zake. Hakika hili lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Shabiki huyu alinukuliwa na vyombo vya habari vya nchini Brazil akisema, nukuu, "Nampenda sana Neymar, navutiwa na Neymar anavyoishi na baba yake, inanikumbusha mbali sana namna nilivyokuwa naishi na marehemu baba yangu. Siko vizuri kiafya, hivyo kwa sababu hiyo sioni mtu yoyote wa kumrithisha vitu vyangu zaidi yake." Mwisho wa nukuu. Shabiki huyu alidai kuwa awali alitumia mbinu kadhaa kutaka kumrithisha mali zake Neymar, lakini hakufanikiwa. Ndipo alipoamua kuandika wosia huo ambao umesainiwa katika ofisi rasmi ya kisheria nchini Brazil. Lakini Neymar hajatoa majibu yoyote yale kuhusiana na suala hilo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, wewe unaweza kufanya hivyo? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka sasa tunahitimisha. Ulikuwa nami Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.